Naam, swala jingine linasema ikiwa mtu amepoteza sana sala, nini anaweza kufanya ili Allah amsamehe, au kuna taratibu gani ya kulipa? Jawabu ni kwamba sala kwa mtu ambaye ameziacha hana budi kwanza atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toba ya kweli. Na hili kwa kweli ni katika makosa makubwa, kwani kuacha sala kunamfanya mtu awe sawa na aliyekuwa kakufuru, aliyekuwa si Muislamu, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ahdi iliyo baina yetu na wao ni sala, yani hao walikuwa si Waislamu. Kwa hivyo atakayekuwa kaiacha sala atakuwa amekufuru. Kwa hivyo mwenye kuacha sala hana budi kwanza atubie kwa Mwenyezi Mungu toba ya kweli, na toba ya kweli masharti yake kwanza ajute, na pili aliache kosa hilo, isiwe anajuta lakini huko anaendelea kupoteza sala. Na la tatu aazimie katika moyo wake kwamba hatarejea tena kupoteza sala. Na la nne amuombe Mwenyezi Mungu msamaha, amuombe maghfira. Lakini pamoja na hayo wenye ilmu wamemlazimisha azilipe sala zile, kutokana na kwamba mtu alikuwa kaacha saumu kwa mfano, imekuja dalili kwamba azilipe saumu zile. Kwa hivyo na sala pamoja na zakaa na nyinginezo katika ibada za kimsingi zimepewa hukumu hiyo hiyo ya kwamba inatakiwa mtu ikiwa kazipoteza azilipe. Sasa utaratibu wa kulipa ni kwamba hana lazima mtu kulipa kila sala katika wakati wake. Madamu hizi sala zimeshapitwa na wakati, basi anaweza kuzilipa katika wakati wowote ambao inajuzu ndani yake kusali, hata ikiwa si katika wakati wa sala hiyo. Kwa mfano, anaweza kuzilipa sala zote tano baada ya sala ya alfajiri, madamu jua halijaanza kuchomoza. Vile vile anaweza kuzilipa sala zote tano baada ya sala ya adhuhuri kwa mfano, bali hata baada ya sala la asiri anaweza kulipa vile vile, kwa sababu hizo sio sunna. Imekatazwa kusali sunna ilikuwa haina sababu baada ya sala la asiri, lakini kulipa sala ambazo mtu zilimpita inaruhusiwa hata baada ya sala ya alfajiri na vile vile baada ya sala ya alasiri. Lakini ikiwa ni tabu yeye kulipa sala zote tano kwa wakati mmoja, anaweza kulipa katika kila kipindi sala moja, kwa maana anasali kila kipindi mara mbili. Mara moja inakuwa ya faridha na mara ya pili inakuwa ile sala ambayo anailipa. Kwa hivyo ikiwa ni sala nyingi, anaweza kukisia yeye mwenyewe, mfano muda mwaka mmoja, miaka miwili alikuwa hasali au alikuwa akisali akiacha, kwa hivyo anakisia kwa mfano mwaka mzima inaweza kuwa kwa mujibu wa namna alivyokuwa akiacha kusali, basi atajaribu kuzilipa za mwaka mzima au miaka miwili, anakisia mpaka moyo wake uwe hauna wasiwasi kwamba kwa idadi hiyo atakuwa ameshazilipa sala zote. Ipo kauli kwa wale ambao wameacha miaka mingi sana, kwa mfano mtu ujana wake wote kaupoteza katika hali ya kuacha sala, akaja akatubia katika uzeeni, katika umri wake wa utu uzima, ikamwia tabu sana kuzilipa sala zote hizo, basi ipo kauli inasema kwamba mtu huyo anaweza kutosheka na toba na akaanza kusali sala zile ambazo ni za wakati ule wa baada ya tauba. Lakini kwa yule mtu ambaye anaweza kulipa, bila shaka la usalama zaidi kwake ni kuzilipa zile sala atakazoweza zilizopita. Hilo ndilo ambalo litamletea usalama zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye kashindwa, kama tulivyosema, ni mtu mzima, kishafika hali ya kwamba kuzilipa sala itamuia vigumu sana, akitosheka na toba akachukua kauli hiyo, basi Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa wa maghfira. Vinginevyo akiweza, basi lilokuwa la usalama zaidi kwake ni kuzilipa. Wallahu a'lam.